Nyinyi vijana hapa nyamazeni. Yes. Sikizeni vijana. Yes, nyamazeni namna hiyo. Kwa sababu maneno mnayotaka tutasema hapa. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze wananchi wa hapa Isiolo wanataka mambo yao ya maendeleo izungumziwe na ipangwe, twende mbele pamoja. Watu wa Isiolo, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So mimi nataka niwaeleze nyinyi vijana, nyamazeni. Hata kama nyinyi ni watu wa Guyo, nyamazeni. Tunaelewana? Mimi nataka tuendelee pamoja. Leo mimi nataka niwaambie kutoka hapa Isiolo, sasa barabara ya lami itaenda mpaka Kulamawe, iende mpaka Modogashe, na itoke Modogashe hiyo barabara vile vile itaenda Samatar, alafu iende Wajir, alafu iende Tarbaj, iteremke Elwak mpaka ifike Rhamu na ifike Modo, na ifike Mandera. Hiyo barabara ndio itafungua sehemu hii iwe transport corridor mpya ambayo italeta maendeleo katika sehemu hii ya watu wa Isiolo County, watu wa Mandera County, watu wa Garissa County, mpaka watu wa Wajir na watu wa Mandera. Tunaelewana jameni?
Nataka niseme hivi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nataka niwaambie hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya watu kutoka nchi nyingine wanalete madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu ingine yoyote ya Kenya. Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo. Na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo. Matatizo ya Isiolo sisi tutatatua.